Mara baada ya usaili kufanyika katika mikoa yote ya Tanzania, yaani bara na visiwani, wale vijana wote ambao watateuliwa, yaani vijana ambao wamekidhi vigezo vya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yaani JKT, watatakiwa kuripoti kambini kuanzia tarehe 1 Novemba mpaka tarehe 3 Novemba mwaka huu 2024. Na hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na Jeshi la Kujenga Taifa, yaani JKT. Na sambamba na tarehe hiyo ya kuripoti, lakini pia wameweza kuonyesha ni vifaa gani ambavyo utatakiwa kwenda navyo endapo umechaguliwa au umeteuliwa ili uweze kushiriki mafunzo hayo. Na vifaa hivyo ni kama vifuatavyo: bukta ya rangi ya dark blue yenye mpira kiunoni, yani elastiki, iliyo na mfuko mmoja nyuma, urefu unaoishia magotini, isiyo na zipu. Kwa vijana wa kike iwe na mpira kiunoni na kwenye pindo za miguu. Hicho ndio kifaa kimoja hapo, lakini pia kifaa kingine, raba za michezo zenye rangi ya kijani au bluu, shuka mbili za kulalia zenye rangi ya bluu bahari, soksi ndefu za rangi nyeusi, nguo za kuzuia baridi kwa waliopangiwa mikoa yenye baridi kama vile Arusha, Mbeya, Iringa na kadhalika. Lakini pia tracksuit ya rangi ya kijani au bluu, fulana ya kijani kibichi yenye kola ya duara isiyo na maandishi, lakini pia nauli ya kwenda kambini na kurudia. So hivyo ni vifaa ambavyo utatakiwa kuripoti navyo kambini endapo utakuwa umechaguliwa au umeteuliwa kuweza kushiriki mafunzo haya ya JKT. Basi mimi nipende kukaribisha sana katika chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Karibu tena mpaka wakati mwingine.